Mimi ni Bishop Dr. Getrude Lwakatare, mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B. Ningependa kuchukua nafasi hii niwatakie heri na baraka za PASAKA. Ningependa kuchukua nafasi hii niweze kuwatakia heri na baraka za PASAKA 2019. Kwanza Watanzania wote, lakini zaidi sana ulimwenguni kote mnaweza kuangalia Global TV. Ningependa kuchukua nafasi hii pia nikuambia kwamba Jumapili kutakuwa na ibada moto ndani ya Mlima wa Moto. Ibada hiyo itakuwa ni ibada ya baraka tele. Kila kilichokufa katika maisha yako tunaenda kukiombea kipate kufufuka kwa jina la Yesu. Tutaomba kwa ajili ya ndoa zilizokufa, mahusiano yamevunjika, Mungu aweze kuyafufua katika PASAKA hii kwa jina la Yesu. Biashara zilizokufa zikafufuke na Kristo. Afya zilizokufa zikafufuke na Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia kwenye ibada hiyo kuu kutakuwa pia na kuwaombea wale wafanye biashara ndogo ndogo. Tumekuwa tukiwasaidia kwa kutoa mitaji midogo midogo, lakini pia imekuwa tukiwasaidia kwa kupata vitambulisho vyao vya kufanyia biashara. Pia Jumapili tutakuwa na hitimisho la kongamano letu la ufufuo na urejesho kwa kila mtu atakayehudhuria. Ningependa kuchukua nafasi hii, siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu Dr. Lucy Tanasha kutoka Nairobi, ambaye pia ni moto wa kuotea mbali. Waliomsikia wote wamebarikiwa na wengi wamefunguliwa na vifungo vya shetani, funguliwa na mapepo, wamefunguliwa na magonjwa mbalimbali, na sasa hivi wako huru. Tunatarajia miujiza baada ya kongamano hili. Jumapili hii pia tutaendelea kutoa vitambulisho kwa ajili ya hao wafanya biashara ndogo ndogo, yani wakanga samaki, mama ntilie, yani wale wote ambao wanauza vitu kwenye masaiti, lakini anabeba ndizi zake labda kwenye kichwa, yeye mwenyewe anafanya hizo kazi, anauza mboga mboga, labda anauza nyanya, anauza vitunguu, anauza matango, chochote kile kidogo, ili wasigubuziwe, basi tunawanunulia hivi vitambulisho ili waweze kuwa na biashara nzuri na biashara halali. Lakini sio hivyo tu pia, kwa sababu ni sikukuu, tutakuwa na sherehe ya pamoja, tutakunywa soda, tutasherehekea muziki mzuri, waimbaji mbalimbali. Basi itakuwa ni siku ya furaha na shangwe. Njoo ule PASAKA pamoja na ndugu zako wa Mlima wa Moto, na Mungu akubariki.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.